Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, karibu sana katika channel yetu ya Bongo Feeds. Naam, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite sasa kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata update zote mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na mambo mbalimbali yanayotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Okay, mambo ni fresh, mambo ni poa, mambo ni safi sana. E bwana, kuna barua ama ujumbe wa barua kutoka kwa Harmonize ambao amepokea kutoka kwa Burna Boy. Ni kwamba Burna Boy ameandika barua, amemtumia Harmonize. Ni barua ambayo alitumia kwenye email na tuliweza kuipata kwa sababu Harmonize aliweza kuiposti hiyo email ama ujumbe wa barua kutoka kwa Burna Boy kuelekea kwa Harmonize. Ni kuhusiana na swala la muziki wa Tanzania na Nigeria. Ni kwamba Burna Boy amemwomba Harmonize wakutane, wapange wa arrange wakutane anytime na muda kulingana na ratiba zao za kimuziki, wajaribu kukutana waweze kuongelea swala la muziki na ushirikiano au kati ya muziki wa Bongo na Nigeria, especially kwa wasanii, kwa sababu Burna Boy iko chini ya label na pia na Konde Gang, Harmonize anamiliki label, so manake kuna namna fulani hivi ya ushirikiano fulani hivi wa wasanii wanataka kufanya, kwa sababu ukiachia bali kwamba ikumbukwe Ibra alishawahi kufika ama kualikwa na Burna Boy hapo nchini Nigeria, so kuna mambo fulani pia hivyo alifanya na kuongea sana zaidi na zaidi. So pengine kuna jambo zuri ambalo linaendelea ama litaweza kutokea kuhusiana na hii swala la barua. So kwa Harmonize bado hajafunguka zaidi, isipokuwa aliweza kuposti barua ama ujumbe aliotoka ama uliotoka kwa Burna Boy kuja Tanzania kwa Harmonize. So ni issue kubwa na issue nzuri sana, pengine ni kwenye swala la mziki kutakuwa na maendeleo makubwa sana kati ya Tanzania na Nigeria. So mambo yanaweza kuwa poa sana kwa baadaye na kwa vizazi vingine vijavyo. So mziki unazidi kupanda na unazidi kuwa hewani, unazidi kuwa kufanya vizuri na Harmonize anazidi kufanya vizuri sana kiasi kwamba connection nyingi zinakuja na kutengenezeka kwake. So ni big up sana kwa Harmonize, kwa Burna Boy kuweza kuandikiana yes memorial, kuandikiana ujumbe wa barua. Ni issue nzuri sana, pia ni urafiki mwema sana kwa masuala ya muziki. Kumbuka kwamba Burna Boy ana urafiki mkubwa sana na Harmonize tofauti na wasanii wengine wa kibongo. So big up sana kwa Harmonize.